Mtazamaji wa nPoint Sport, leo niko na mchambuzi wa soka anayekipiga kunako Clouds FM, PRISCA KISHAMBA. Tutazungumzia kidogo tathmini fupi kuelekea mchezo kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utatoa hatma kwa Young Africans kusonga kunako hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. PRISCA, mambo vipi?
Safi tu, habari za majukumu?
Salama, pole na kazi.
Asante.
Tathmini fupi, Young Africans wana kibarua kizito siku ya Jumamosi. Wewe kama mchambuzi wa michezo, jicho lako unalitupa wapi? Tathmini fupi kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger.
Jicho linaweza likawa la utazama mchezo kwa ujumla kwa sababu ya tension iliyopo. Ni mchezo uliobeba hatima ya timu zote. Timu zote zina nafasi point 8 kwa 7. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri. Karata yangu inasimama katikati. Kila mmoja ana nafasi ya kushinda na kila mtu ana haki ya kushinda. Ni matumaini yangu kwamba Yanga wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya na wanajua linapokuja suala la michezo kama hii, wanajua namna gani ya kuweza kuicheza michezo hii. Lakini pamoja na kufahamu kwamba Yanga wanajua umuhimu wa michezo hii, hainiondolei nafasi ya kuwaheshimu sana MC Alger. Ni washindani wazuri, ni wazoefu kwenye mashindano kama haya, wamefika ngazi kubwa zaidi kuliko Yanga. Kwa hiyo inanipa nafasi ya kuamini kwamba tutakwenda kushuhudia mchezo ambao kila mmoja katika mchezo huo ana nafasi ya kuweza kushinda. Advantage alionayo MC Alger, yeye sare naweza kumruhusu kwenda kwenye hatua inayofuata ya aina yoyote, ya kufungana, sio ya kufungana. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye anaweza akaingia akitaka kucheza tu kwa kurelax. Ni kazi ya Yanga sasa kuwalazimisha, kwa sababu wao wanahitaji zaidi matokeo kuliko ambavyo wenzao wanahitaji. Kwa hiyo wakati Yanga wanajipanga kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo kwenye huu mchezo, lakini wakumbuke wanaokwenda kukutana nao ni timu ya aina gani.
Kwa jicho la kiuchambuzi, Young Africans nini wakifanye kuhakikisha wanaondoka na ushindi hapa Dar es Salaam?
Wauchukulie kama michezo kama ilivyo kwa michezo mingine, wakiupa uspecial sana maana yake watatengeneza attention. Attention ambayo itaingia kwa wachezaji na watashindwa sasa kuperform au kutoa kile ambacho wanacho na walikuwa wamepanga kukitoa. Wauchukulie kama mchezo mwingine, waende kuenjoy mpira, waonyeshe mashabiki zao kile walichokiandaa kwa ajili yao, waupe umuhimu kwa maana ya kujua umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini wasiuchukulie kama mchezo ambao ni lazima, ni lazima, ni lazima. Ukiingia hivyo, maana yake unatengeneza nafasi ya kufanya makosa mengi yatakayompa nafasi mpinzani wako kuweza kuyatumia na kuweza kukuadhibu.
Safu ya ushambuliaji wa Young Africans inaongozwa na Prince Dube, mara nyingi tumeona akikosa nafasi. Siku ya Jumamosi unafikiria tension gani awe nayo kuhakikisha kwamba nafasi anazozipata azitumie vyema?
Yanga ya Ramovic, Dube anasimama kama mshambuliaji halisia, lakini Yanga hii haimwangalii kama mtu pekee anayeweza kuipa matokeo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Dube asipofunga Aziz Ki atafunga. Asipofunga Aziz Ki, Pacome yupo kwa ajili ya kazi hiyo. Mudathir naye tunamuona amezaliwa upya, ni mchezaji ambaye ni hatari sana anapokuwa kwenye eneo lako la 18. Kwa hiyo namhesabu Dube kama mchezaji wa Yanga, lakini si kama mchezaji atakaye kwenda kuiamua mchezo, kwa sababu Ramovic ameitengeneza Yanga ambayo inamtegemea mchezaji yoyote ili kuweza kuiamua.
Kushukuru sana PRISCA.
Nakushukuru sana.
Asante. Wa soka, mchambuzi wa boli PRISCA KISHAMBA anakipiga pale Clouds FM katika upande wa kimichezo. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, sina ziada. Jina langu ni George Shirati. Usikose kufuatilia mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger utakaopigwa siku ya Jumamosi. Samuel Matekele nyuma ya kamera.